Ndugu zangu waandishi wa habari, nina kila sababu kumshukuru Mungu kwa ajili yenu kwa namna ambavyo mmekuwa na moyo wa kuhakikisha matukio kama haya inafika sehemu husika. Naitwa mchungaji wa taifa Nabii Mikaya Komando Mashimo. Ni mchungaji wa kanisa la National Christian Assemblies na ni mhubiri wa Injili mtaa kwa mtaa. Leo siku ya tarehe 12 ya mwezi huu wa pili 2024, nimeona ni vyema nizungumze na waandishi wa habari. Na mkutano huu ilikuwa nizungumza tarehe 10 siku ya Jumamosi, lakini pia kulingana na mambo ambayo yalikuwa nje ya uwezo wangu sikufanya hivyo. Lakini leo imebidi niseme kwa sababu nafasi inaruhusu. Jambo la msingi ambalo liko mahali hapa ni kumpongeza katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Paulo Makonda kwa namna ambavyo amekuwa ni baraka kwenye taifa hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini vile vile kumpongeza Fatuma Karume. Fatuma Karume ni mwanasheria. Kwa mara ya kwanza nimemuona mbele ya vyombo vya habari akimjibu mwanasheria mkuu wa serikali kulingana na malalamiko yake, ambao mwanasheria mkuu wa serikali akiwaambia wananchi, akiwashangaa kwa nini shida zao wanazipeleka kwa Makonda badala kwenda mahakamani. Ninachotaka kusema kwamba na kwenye kauli ya mwanasheria mkuu wa serikali ningependa kuzungumza kwamba wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wenye matatizo wanahitaji majibu na sio kesi. Hata kama ingekuwa ni wewe, kama kwa Makonda wanapata majibu hapo hapo, nini kinafanyika? Nini kinafanyika? Tumeona watu wanatatuliwa, na bahati mbaya sana baadhi ya viongozi wa serikali walioaminiwa ndio wako mstari wa mbele kufanya uhalifu wa kudhulumu mali za wananchi, watendaji wakitumika kudhulumu haki za maskini. Kwa hiyo nikupe big up sana Mheshimiwa Wakili, dada yangu mpendwa Fatuma Karume kwa kumpongeza Makonda kwa kuona kazi anayoifanya. Lakini vivyo nimpongeze Mange Kimambi. Mange Kimambi naye amezungumzia kupendezwa, amecomment, ameunga mkono jitihada ambazo zinafanywa na Mheshimiwa Paulo Makonda. Kwa kweli Mungu awabariki sana. Zaidi ya mambo yote nimshukuru sana. Nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na kamati ya ngazi za juu ya Chama cha Mapinduzi kwa kumchagua Paulo Makonda ili kuwa katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi. Niwashukuru sana na Mungu awabariki kwa namna ambavyo mmekuwa baraka. Sasa leo nataka nithibitishe kwamba anachokifanya Makonda haonei mtu. Haonei mtu. Anachokifanya Mheshimiwa Makonda haonei mtu. Mbele yangu na wazee hawa. Huyu mzee anaitwa Kaberwa Ali Yahaya. Huyu mzee alikuwa ni injinia wa TANESCO na ndiye aliyewasha umeme. Aliyewasha umeme wa Zanzibar ni huyu. Wazungu walijaribu kuwasha umeme wakashindwa. Huyu mzee ndio akaenda kuwasha umeme wa Zanzibar. Huyu hapa. Mzee huyu ana eneo lake pale Mbezi Luis, mtaa wa Maendeleo. Ana eneo lake toka yani ana miaka kama 30 kwa pale. Kwenye hilo eneo. Ni kwake. Lakini kuna mambo yamejitokeza. Hawa wazee walikamatwa wakawekwa ndani. Kuna mtu mmoja anaitwa Flora Jonas Masha. Kuna mwanamke mmoja ambaye amekuwa akishughulika na mambo ya utapeli wa ardhi. Huyu dada amekuwa akifanya mipango yake akishirikiana na baadhi ya maafisa wa jeshi la polisi.
Ninachokiamini mimi, jeshi la polisi lina kanuni, lina taratibu na mwongozo wake, lakini ndani ya jeshi la polisi baadhi ya maafisa wa jeshi la polisi wanajaribu kulichafua jeshi la polisi kwa sababu ya ukengeuka, ya kuacha maadili ya jeshi la polisi. Hawa wazee, huyu kuna mtu mmoja huyu anaitwa Flora Jonas Masha alivamia eneo la wazee hawa na wananchi wengine pale mtaani kwetu, akaweka X maeneo nyumba za wazee hawa, ameweka matangazo kuchoma moto zile nyumba na kuzibomoa, na akatoa na notes. Huyu dada afahamiki, amevamia tu pale, kabandika matangazo akiwa na hati za umiliki ambazo alizipata mwezi wa 7 2023 na mwezi wa 4 tarehe 11 ndio aliingia kwenye viwanja vya mzee huyu na watu wengine, akafyeka mazao, akakata mazao, na ufyekaji wa mazao walisimamia jeshi la polisi. Jeshi la polisi wilaya ya Kimara wakiongozwa na OCD. OCD alisimamia uharibifu wa mali ya mazao ya wazee hawa. Huyu mwanamke atafuta historia. Mwezi wa 4 tarehe 11 walienda kufyeka mazao. Polisi walisimamia uharibifu wa mali za wazee hawa. Wazee hawa wakaenda polisi Gogoni kwenda kufungua kesi ya kuharibiwa nini mazao yao. Walifungua kesi yeah. Kesi walifungua tarehe 11 mwezi wa 4 2023, wakapewa RB namba Kimara RB 324 2023 kuharibu mazao. Yule mwanamke alikamatwa, na alivyokamatwa dhamana yake ya mtuhumiwa alidhaminiwa. Walivyodhaminiwa walifanya mazungumzo na kamanda wa polisi wilaya ya Kimara anaitwa Mwita. Wafanya mazungumzo yake, wakatengeneza kesi ya wazee. Wazee wakafunguliwa kesi na wakamatwa tarehe 12 ya mwezi wa 5 majira ya saa 8 usiku, wakala mahabusu na hatimaye kupelekwa mahakamani mwezi wa 4, kabla yule mama zile hati bandia hajawa nazo, hati ambazo alizipata kwa maelezo ya udanganyifu, kwa mjibu wa barua ya mkurugenzi na kwa mjibu wa barua ya nani, ya kamishna wa ardhi. Akapata barua hati kwa ajili ya udanganyifu, lakini polisi walisimamia uharibifu wa mazao ya wazee hawa. Mwezi wa 4 tarehe 11 mwanamke huyo akiwa hana hati mkononi, nayo maeneo wazee ndo walipima 2018. Baada ya kupima hati zikatoka, ndo akapewa mwanamke huyo Flora Jonas Masha. Wakachukua hati 6 za maeneo ya watu mbalimbali pale, watu ambao wamekaa pale toka mwaka 86. Kwa hiyo vitisho ni vingi wanavyofanyia wananchi wa mtaa Maendeleo Mbezi Luis. Baada ya kwenda tarehe 11 tarehe 9 mwezi wa 11 nikaitwa na mtu mmoja pale kwenye eneo la mzee, sababu la tapeli alipovamia eneo akaweka walinzi wenye bunduki, akaweka walinzi wenye bunduki, wakawa wanapiga risasi hewani, risasi usiku. Wakipiga risasi kwenda polisi, wanakuambia kwamba wanasafisha silaha. Mwanamke huyu baada ya kumhoji vizuri, anasema ana power, lakini power yake hatujawahi kuiona. Kwa niko mahali hapa ili kumshukuru mkuu wa wilaya ya Ubungo kwa namna ambavyo alikuwa msaada kwa kuwasaidia wazee hawa.
Walienda kumkamata huyo mzee. Sababu mzee anaumwa, kabla amsindikize wapi pale kituoni. Pale kituoni mzee akamweka ndani. Una akawekwa ndani. Una aliyeko ndani. Na mahakamani aliyopeka ndani tena wakataja wapeka yaje wakamata. Mahakamani akakataa yaje washtaki wazee. Hebu fikiria mambo anayofanya. Kwa mimi niombe. Narudia tena, mimi naitwa mchungaji wa taifa. Mchungaji wa taifa nabii
Mikaya.
Nilivyokuja nikakuta kweli anaumwa, na ndio nikakuta hivyo vituko. Sina siku nyingi ndio ikatokea vurugu usiku, mjomba anakamatwa, ikabidi niende naye, maana nimeona siwezi kumwacha aende peke yake. Kaenda naye kituoni, tukafunguliwa kesi toka mwezi wa 5 mpaka sasa hivi kesi bado, ni mpaka tarehe 15 mwezi huu ndio hukumu labda itatoka. Kwa hiyo kwa kifupi.
Simwogopi mtu ila naheshimu. Wa kuogopa kwenye nchi hii ni watu hao, watu hao, watu watatu, watu wanne na watenda haki tu. Kwa watu ambao naogopa na kuheshimu sana, rais wangu, makamu wa rais, waziri mkuu, naibu waziri mkuu, na viongozi wengine, jaji mkuu, mwanasheria mkuu,